E bwana, mgogoro ambao unakuwa una happen mara nyingi sana kuhusisha wasanii na haswa na Mange Kimambi umekuwa ni vitu ambavyo haviishi of course, kwa sababu Mange Kimambi ana believe katika kutoa news ambazo zinahusiana na wasanii, ndizo ambazo of course zinakuwa zinampeleka mjini kwa kiasi kikubwa sana, lakini ndizo ambazo zinakuwa zinampa maokoto mengi zaidi na kwenda kumfanya kuwepo katika piki ambayo ni kubwa zaidi ya wahabarishaji ambao wanatoa news kuhusiana na lifestyle ya wasanii ambayo of course imekuwa ikifanyika behind the scene kwa asilimia kubwa sana. So ugomvi wa yeye na wasanii umekuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana, na watu wengi wamekuwa hawa appreciate kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, haswa ma celebrity wenyewe, lakini kwa watu wa kawaida ambao ni fans wamekuwa wakiipenda vile vitu ambavyo wanavifanya Mange Kimambi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu kwao wanaona vina impact kubwa sana na vinaendelea kuwapa somo kubwa zaidi la kuhusiana na jinsi gani ambavyo celebrity wanakuwa wanafanya. Na in case bwana, kuna kitu kikubwa ambacho kimezidi kuwa happen hapa katikati na kikiwahusu Zuchu na Mange Kimambi ambao hao of course wamekuwa wakiingia katika quarrels mara kadha wa kadha, na mwisho wa siku wanaishia katika mazingira ambayo ni mabaya zaidi sometimes, lakini ugomvi wao sometimes unapata solution, lakini kuna muda mwingine pia ugomvi wao haupati solution, wanaishia kuweza kuvuana nguo hadharani na kila mmoja kuweza kuongea kitu ambacho anajisikia kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba kila mmoja yuko na cloud yake ya watu na huwa akifanya kitu basi kinapata attention kubwa sana, na huyo ni mtu ni Mange Kimambi, ambaye Mange Kimambi amekuwa aki tease out vitu vingi sana kuhusiana na celebrity na kitu chochote aki tease out katika peji zake za Instagram na sehemu nyingine, basi kinakuwa inapata attention kubwa sana ya watazamaji wengi sana wakihitaji kutaka kujua information hiyo ambayo ameweza kuiposti inahusiana na nini. So na kwa upande wa Zuchu pia amekuwa akipata attention kubwa sana kutokana na kwamba yeye ni artist, so kitu chochote ambacho anakuwa anakifanya kinakuwa kina attract watu wengi sana na kupata attention ambayo inakuwa sio ya kawaida kwa namna moja au nyingine, na hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni blessing sometimes, lakini pia imekuwa ni harmful sana kwa wote wawili. Lakini kwa upande wa Zuchu imekuwa ni blessing sana, lakini pia imekuwa ni harm sana. Kwa sababu gani? Zuchu ni artist na mwisho wa siku pindi ambapo anaingia katika quarrels na mtu kama Mange Kimambi, pindi ambapo anaposti content kumhusiana na yeye, basi watu watataka kwenda kuiangalia, na mwisho wa siku kuna numbers ya watu itaweza kupungua, lakini pia kuna numbers ya watu pia inaweza ikaongezeka kwa kiasi chake, lakini pia bado anaendelea kutengeneza mazingira kuendelea kustay katika piki yake, kwa sababu watu wataendelea kumzungumzia, lakini anaendelea kumfanya aendelee kutrend, lakini pia sometimes inaweza kumpa madili, lakini pia sometimes pia inaweza kumfanya akaweza kupoteza baadhi ya endorsement. Lakini kwa upande wa Mange Kimambi imekuwa ni blessing kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu watu watahitaji kwenda kuangalia hiyo content na mwisho wa siku wata pay out ili kuweza kuitazama. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. So hii ni big issue ambayo of course imekuwa ikiingia katika trending mara nyingi sana na quarrels kubwa sana kutokana na kwamba Mange Kimambi amekuwa akihitaji kuweza kuvujisha siri nyingi sana, siri nyeti za ndani kabisa ambazo anazifanya Zuchu, na kaa ukijua kwamba Zuchu ni artist ambaye ni popularity kwa hivi sasa na numbers pia katika digital platforms zilikuwa zikionyesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo anazidi kuwa mkubwa kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba nyimbo ambazo anakuwa amezitengeneza zinakuwa zinafikisha views wengi sana, takriban views milioni 100, ikimaanisha kwamba huko basi ana numbers kubwa sana. Lakini pia katika mitandao mingine kama Boomplay, Audiomack, Deezer, Spotify, Amazon amekuwa akifanya vizuri kabisa na kuendelea kuincrease namba yake katika ukubwa zaidi, anaweza kasema ni exponential. So hiyo ndiyo advantage ambayo alionayo ni kubwa sana Zuchu. So pindi ambapo mtu anakuja kuweza kuichafua brand yake kwa kuweka wazi baadhi ya vitu, basi inakuwa inawaleta madhara makubwa sana, kwa sababu of course.
Kuna baadhi ya watu pia wataweza kuichukulia katika negative way, kuna baadhi ya watu wanaweza kuichukulia katika positive way. So kuna impact ya kuweza kuwapoteza baadhi ya mashabiki, lakini pia kuna impact ya kuweza kugain mashabiki sometimes. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ikileta mkanganyiko mkubwa sana hasa kwa Zuchu na kuendelea kumfanya pia aendelee kuona kwamba kuna mazingira ambayo yana limits kwa asilimia kubwa sana kwa hichi kitu ambacho anakifanya kwa namna moja au nyingine. So kwa upande wa Mange Kimambi ameendelea kumtishia sana Zuchu na kuendelea kumwambia kwamba ana tease out ya kuweza kuachia baadhi ya vitu vyake vingi sana ambavyo amekuwa akivifanya nyuma ya pazia ambavyo of course watu wengi wamekuwa hawavijui, na hivi ndivyo ambavyo imeendelea kumfanya sometimes aendelee kuexcel katika kazi zake ambazo anazifanya. So hii ikaanza kumhusisha na baadhi ya vitu kuhusiana na masuala ya kishirikina, lakini pia imeendelea kumhusisha na kwamba ni mtu ambaye kuwepo kwa Diamond pale ameenda basi kwa sababu maalum na sio kwamba ni mapenzi makubwa ambayo ndo anampeleka pale kuendelea kuwepo. So hivi ni vitu ambavyo Mange Kimambi ameendelea kuvitease out na kuweza kumtishia sana Zuchu kwamba anaenda kuchafua hali ya hewa kubwa sana, kwa sababu Zuchu ndiye ambaye anaweza kampeleka mjini na kumrudisha katika ile pika ambayo alikuwepo tokea mara ya kwanza, kutokana na kwamba sasa hivi Mange Kimambi kidogo ameweza kuyumba kwa namna moja nyingine baada ya akaunti zake kuweza kufungiwa na vitu kama hivyo, ndivyo ambavyo imeendelea kumkuta. So anatafuta mazingira kutaka kurudi katika ile piki yake ya kawaida katika ile system ambayo alikuwepo muda wote kipindi cha nyuma. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu of course imeleta madhara makubwa sana hasa kwa Zuchu kwa sababu inaendelea kumuaffect katika mazingira yake kisaikolojia na kuweza kumpa ile anxiety, yani ule woga kutokana na kwamba haja experience hizi kufusiwa kwa namna hii na Mange Kimambi kwa kipindi cha muda mrefu. So pindi ambapo anakutana na enforcement kama hizi, basi zinakuwa zinamtengenezea mazingira kama vile kutaka kumtoa mchezoni kwa namna moja nyingine. Lakini pia hii ni gaming trick ambayo inakuwa inafanyika kwa namna moja nyingine ili kuhakikisha basi wanaendelea kuleta competition katika game. So sometimes Mange Kimambi anakuwa anaingia mikataba na baadhi ya watu especially wasanii wakubwa ili kuhakikisha bana wanapunguza kasi ya mtu kwa namna moja nyingine, pindi ambapo akiona mtu anatoa hit sana, so njia ya kumwataka ili asiweze kufanikisha hilo jambo basi ni kwa kuweza kumtumia Mange Kimambi, ambapo pindi anaweza kamchafua, basi inaweza kumdistort mindset yake na kushindwa kuweza kufanya kazi yake katika namna ambayo inakuwa ni bora zaidi katika percentage ya namna ambayo ni bora zaidi, na mwisho wa siku vitu anavyovifanya sometimes vinaweza vikashindwa kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na watu wakashindwa kuvipokea katika ile level ambayo inakuwa imezoeleka kama siku zingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.